Kwa pamoja anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, amekuwekeeni utaratibu ule ule aliomuhusia Nabii Nuh, walladhi auhaina ilaika, na ule ambao amekufunulia wewe Mtume Muhammad ndio ule ule, wama wasaina bihi Ibrahim, na ndio ule ule tuliomuhusia Ibrahim, wa Musa, na tukamuhusia na Musa, wa Isa, na tukamuhusia na Isa, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kwamba usimamisheni utaratibu huo wala msitengane tengane. Kutengana bila ya sababu ni makosa. Kama watu walikuwa hawakujua, huwa hakuna lawama, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kiasi cha uwezo wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akamalizia Allah aya hii akisema, kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, hili jambo unalowaitia Mtume la kumwabudu Mungu mmoja bila ya kumshirikisha kuwa wamoja ni jambo gumu kwa watu wenye chembechembe za ushirikina. Kwa hiyo umoja wa kumwitikia Allah ni sharti kuepusha ushirikina, ushirikina wa kumwabudu mwingine yoyote, mtu au nafsi yako au kipato chako au ukubwa wako, zote ni sehemu za ushirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sema Mtume, amesema kweli Allah, fuateni mwendo wa Nabii Ibrahim wa kumwelekea Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakka, kwa hakika nyumba iliyowekwa kwanza kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka. Nyumba hii Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka tangu zamani, watu wote wawe wana umoja wa kumwelekea yeye. Kwa hiyo Allah umoja anautaka kila inapowezekana, na ushahidi wa umoja huu hata vitabu vilivyotangulia vimenukuu hivyo hivyo humo umoja huu. Kwenye Kumbukumbu la Torati umetajwa umoja huu kwa sura hii. Allah anasema katika Kumbukumbu la Torati, ni Biblia hii, sura ya 12 aya ya 5, Allah anasema hivi, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Shughuli hii inafanywa na Waislamu leo, wale wote
ambao wanataka kumwitikia Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, tujisogeze kwa Allah kwa vichinjwa vyetu. Allah ametuagiza kuchinja, na kuchinja ni kuheshimu nembo zake. Kwenye kuchinja, tuchague wanyama wazuri tuchinje, tuepuke wale wanyama waliochoka sana, wagonjwa sana, wenye aibu zozote zinazopungua thamani yao, zinazopunguza thamani zao, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Anasema Allah, haitomfikia yeye damu ya wanyama hawa wala nyama za wanyama hawa, lakini kitakachomfikia ni uchamungu wenu. Tunapowachukua wanyama hawa kwenda kuwachinja, tuwachukue kwa upole, tusiwapige pige. Tukiwachinja visu vyetu viwe vizuri, tusiwachinjiche shingo zile, tusisugue sugue visu, vinatakiwa viwe vikali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, Allah amefaradhisha wema katika kila jambo. Mnapoua pakilazimika kuua, muue kwa uzuri. Hata wanyama wanaohitajika kuuawa wauawe vizuri, na wanapohitajika kuchinjwa, Allah akasema mchinje vizuri, na kichinjio ambacho ni kisu kinolewe vizuri. Ndugu zangu, leo ni siku kubwa, na tunapokwenda kuchinja Una kumbukumbu nzuri sana ya tukio la Nabii Ibrahimu alayhi salam ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alirekodi. Nabii Ibrahimu alayhi salam akimwambia mwanawe, nimeota kuwa mimi nakuchinja, hebu liangalie jambo hili, unalionaje? Mwanawe Ismaili akasema, e babangu, tekeleza amri uliyopewa na Allah, utanikuta mimi